Na basi tunaingia katika sehemu ya kuchangamka na vijana, katika sehemu ambayo ninawauliza maswali kuhusiana na matukio mbalimbali nchini Kenya na katika dunia nzima. Mbele yangu ni wanafunzi wa shule ya Lakewood katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, na sikuwa nimewaandaa kwamba nitawauliza nini, kwa hivyo nitawauliza tu. Wacha nianze na wewe, njoo hapa mara moja. Jina lako nani?
Tracy Ongoi.
Unamfahamu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya?
No.
Hajui rais wa Jamhuri ya Kenya wa pili alikuwa nani? Nani anajua? Njoo, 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 njoo. Changamka, jina lako nani?
Timothy Saidimu.
Ehe.
Daniel Moi.
Ah, Daniel Moi. Hayati Daniel Moi, si ndio? Makofi kwake jamani. Haya, njoo unaniangalia wewe bwana mdogo. Njoo simama hapa hivi. Jina lako nani baba?
Lincoln Chege.
Unafahamu jina corona? Corona ni nini?
Ugonjwa.
Ugonjwa wapi?
Ugonjwa Kenya.
Ugonjwa wa Kenya. Kwa hivyo corona ni ugonjwa wa Kenya peke yake. Oh. Eh?
Ni ugonjwa unaoendelea duniani.
Ni nani ambaye amewahi kushuhudia taarifa katika taarifa zetu kwamba mwanafunzi anaamua kuchukua kiberiti na kutia bweni moto? Umewahi kusikia hivyo? Nyosha mkono kama umesikia. Nyosha mkono. Je, hiyo tabia unaionaje? Maoni yako?
Ni mbaya kabisa.
Hiyo tu. Hebu ongea chochote. Hiyo.
Haifai kwa sababu unakosea wenye shule heshima na unawaharibia mali na pia unaweza fungwa kwa hiyo. Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanajiandaa kwenda kuteketeza mabweni moto, ungependa kuwashauri vipi?
Waache uende wazimu.
Waache ndio wazimu, si ndio? Aha. Haya, ni nani hapa amewahi kuona mtu mlevi barabarani akitembea? Ndio, njoo. Uko unashtuka vipi bana na umeinua mkono wewe mwenyewe? Mtu mlevi, hebu ongea jinsi mlevi huongea.
Wewe mlevi.
Anasema
Wewe ni nani? Nadhani mimi niko sawa? Eh? Kwani naona wewe mbili?
kwa hivyo unapomuona mlevi, wewe mwanafunzi mdogo uona kwamba kuna kasoro fulani pale, basi ningependa nione kwamba wewe una ushauri gani kwa wenzako kwamba waachane na ulevi.
Inaharibu maisha nyingi sana. Na uko na maisha mbele wako. Na sio nzuri kuendelea na ulevi.
Na swali la mwisho, wanafunzi wangu jamani, kwa nini huwa tunashuhudia visa vya rika zenu wanajitoa uhai kwa kujitia kitanzi? Ningependa unielezee kwamba umekuwa ukipokea vipi hizo taarifa za wanafunzi wenzenu kujitoa uhai.
Wengine wao hujitoa uhai kwa sababu ya matokeo ya mitihani, mashida nyumbani, labda wameanza kuvuta mihadarati lakini sasa imewaharibu na wameshindwa kuacha, wanaona ni kama wanachokesha wazazi wao. Hizo mashida mingi mingi. Naam.
Swali langu la mwisho ni kwamba ningependa mniimbie ubeti mmoja wa wimbo wa Afrika Mashariki. Anza, 1 2 3.
Mungu tuomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Asante sana. Karibu kwenye sehemu ya pili ambapo nilivyokuahidi kwamba tunazungumzia huyu dereva ambaye amekuwa na machofu mengi wiki nzima hajapumzika. Dereva huyu atunzwe vipi? Na kurusha mpira dadangu Mwalimu Mino, kwamba dereva pia ni mtu ambaye anachoka.
Naam. Naam.
Usalama wa mtoto uko mikononi mwake yeye.
Naam.
Maoni yako?
Jambo la kwanza nikirejelea iliyosemwa na Bwana Nyongesa. Ni vizuri kuwa na dereva wa zamu ama dereva wa kando ambaye iwapo dereva wako ana uchovu au ana maumivu, ni vizuri kuwa na dereva Mwenzake ambaye hana gari lolote. Kwa hivyo tunapoajiri madereva tusikuwe na madereva exact number of drivers.
Kama mabasi ni matatu, madereva watatu.
Madereva ni madereva watatu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na an extra driver ambaye atasaidia. Pili, viongozi wa idara ya usafirishaji shuleni, viongozi wanaowasimamia pia ni madereva. Pia ni madereva. Na pia nimesema kuna mechanic ambaye pia anafaa kuwa pia ni dereva. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwapa pia madereva haswa wikendi. Wikendi wawe na muda wao kupumzika. Madereva wanapofika shuleni pia huwa wamepewa muda wao pia wa kupumzika. Baada ya kuleta wanafunzi asubuhi hadi wanapoanza safari ya jioni kuwapeleka wanafunzi jioni, wana muda wa kutosha wa kupumzika. Na pia mimi kama mama nitazungumza kama mama, chakula cha kutosha kwa madereva wetu.
Naam.
Chakula cha kutosha kwa madereva. Wawe wanapoingia kwenye gari ili kuendesha Naam.
Maanake asipokula vizuri hata macho hayaoni vizuri.
Pia atasema ana feel dizzy, a bit dizzy.
Yes, yes.
So they should be taken care of very well. These people are carrying children.
Yes.
Children who are so innocently inside those vehicles. So madereva lazima watunzwe. Wapumzishwe pia, wapewe muda wao pia wa mapumziko na walishwe vizuri. Naam.
Mwalimu Mumo anaposema walishwe vizuri, sio kulishwa tu wali kupitia kijiko mdomoni tu.
Naam.
Nadhani hata mfuko unapaswa kuwa vizuri tu ili asiwe analalamika kuhusiana na ile haki yake ya kila mwisho wa mwezi bana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawaponza hapo kwamba tunawagonga kwamba hawawajibiki saa zingine, lakini huenda ikawa saa zingine kuwa na msongo wa mawazo kwamba hajala, akienda pale anazungushwa, hela zake hazipati, alafu ndio huo unampa watoto, atagonga watoto katika mti bwana. Maoni yako?
Kweli kabisa, shukran Bwana Frank. Unavyosema ni kweli kwamba wale madereva pia ni binadamu. Na binadamu ili aweze kufanya kazi vema na matokeo yake yaweze kuonekana mazuri, lazima aweze kupewa motisha.
Motisha.
Vile vile yule dereva anapokuwa pale kazini, kazi yake kama mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kufundisha darasani. Kwa hivyo hata kazi ya dereva ni kuendesha gari, asipewe kazi nyinginezo pale shuleni, mara fagia hapa, mara hiyo si kazi ya dereva. Hivyo basi kila
Do you mean it happens sometimes elsewhere?
ni maoni tu yangu. Pengine yanafanyika kwingine, lakini fagia bana, una gari leo ati wanafunzi wako darasani, fagia hapa, hiyo si kazi ya dereva, kwa sababu ule kumpa ile kazi kutaongeza ule uchovu wake.
Wewe fagia bwana. Leo hakuna gari wewe.
Na bila shaka iwapo mwili ni mchovu, hauna nguvu ya kufanya kazi vizuri. Hivyo basi madereva hawa kwa sababu wanafanya kazi muhimu zaidi kuwasafisha wale wanafunzi, sharti maslahi yake yaweze kuangaliwa vilivyo, ili angalau anapokuwa pale kazini hata yeye ajihisi kwamba aha, kazi yangu ni ya kuendesha magari, hela zangu ni hizi ninazopewa kila mwisho wa mwezi. Tusije tukapata kwamba amemaliza kazi mwisho wa mwezi kisha anaambiwa aha, hela bado, wanafunzi hawajalipa karo, kwa sababu hilo si jukumu lake.
Bado hakuna malipo, hela bado. Hilo si jukumu lake.
Ashafanya kazi yake, hela zake apate, aende nyumbani bila shaka.
Apewe haki yake aende zake. Ndio.
Naam.
Mwalimu Nyongesa, tuelezee kwamba kwa upande wa matagusano baina ya dereva na mwanafunzi, manake mada ya leo ni usalama wa watoto wanaposafiri ndani ya hilo gari.
Naam. Naam.
Je, shule ifanye vipi ili jinsi anavyozungumza na watoto, manake muda wote ako na wao katika ile safari, usalama wao pia wa kisaikolojia tu kwamba wameongea wana mtu pale ambaye pia sasa anapaswa kuonyesha ulezi na utu uzima kwa watoto, anapaswa kuwa mtu wa aina gani, apitishwe kupitia masomo yapi, aongee nini na watoto ili ajue neno la kutamka anapokuwa anaongea na watoto, asidhani kwamba anaongea na watu wazima.
Ndio. Asanti Bwana Frank. Jambo ambalo tunafaa tuelewe ni kwamba tunapozungumzia shule na watoto hapa, tunazungumzia shule mara aghalabu shule za kibinafsi. Ujue kwamba hapa asilimia kubwa ama 100% ya mishahara yetu inategemea hawa wazazi na hawa wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima ujue kwamba huyu ndiye tajiri au mwajiri wako wa kwanza.
Kwa hivyo jinsi utakavyomhudumia ndivyo mambo yatakavyoendelea kuwa mazuri. Hilo ni jambo ambalo tunafaa tuelewe. Enzi zetu zile tulikuwa tunaenda shuleni kwa miguu. Wewe unapiga guu mosi guu pili hadi shuleni. Lakini hapa mtoto anachukuliwa nyumbani hadi shuleni. Kwa hivyo tuna jukumu kama shule, yani shule kwa jumla nchini Kenya, kuwapeleka kuwachukua hawa madereva na kuwafunza, kuwaelekeza, kutoa ile kutu. Unajua labda alikuwa dereva wa lori kubeba mizigo, kwa bahati mbaya ile kazi ikapotea.
Ndio.
Alikuwa anabeba mchanga, kazi ile akaikosa. Sasa hivi yeye ni dereva wa wanafunzi.
Beba wanafunzi sasa.
Ndio. Kwa hivyo sasa lazima tena aelewe lugha tofauti ya mazingira tofauti.
Ndio.
Katika shule ya upili kulikuwa nasoma sajili au rejista. Kwa hivyo katika kila himaya kuna lugha yake maalum.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo katika himaya ya shule ama mazingira ya shule kuna lugha ambayo ni sanifu na nzuri, jinsi unavyoweza kuzungumza na mtoto na vile unavyoweza kuzungumza na mzazi. Kumbuka kwamba mzazi anaweza toka pale chumbani ameudhika kwa njia moja au nyingine, lakini wewe huna budi ila kumtuliza, kumpa maneno mazuri, mwambie samahani, tumechelewa leo lakini kesho tutaboresha hata zaidi.
Eh. Eh.
Mtoto anaweza ingia mle basini ama kwenye gari lile akagongwa na mwenzake kwa bahati mbaya. Wewe kama mzazi lazima uchukue jukumu la kumtuliza mtoto hata kabla hamjang'oa na nanga kutoka kwenye stani mlikokuwa mmesimama. Kwa hivyo lazima tu tuchukue jukumu kama shule kuvaa kiatu cha mzazi, kuvaa kiatu cha mshauri nasaha, ili kuwashauri hawa madereva wetu na kuwaelekeza katika njia iliyo nzuri. Tusije tu tukasema wewe ni dereva, gari ndio hilo, ondoka ukaendeshe gari na ukaleta wanafunzi. Makosa mengi huenda akatokea pale barabarani ama wakati wanapotagusana na wazazi wetu.
Mwalimu Mino anazungumzia swala hili kwamba dereva alikuwa anabeba mchanga pale, sasa leo anakuja kubeba wanafunzi.
Naam. Naam.
Sijui nilikuwa na ukitabasamu hapa alipokuwa anasema hilo. Hebu mchango wako kuhusiana na hilo.
Vizuri sana. Pia ameongea kuhusu madereva ambao walikuwa wanabeba mchanga.
Ndio.
Pia tuna madereva ambao walikuwa kwenye sekta ya matatu.
Ya matatu.
Ya matatu. Dereva ana mbio, hana ile patience ya kungoja watu waabiri. Kwa hivyo hao madereva, hakuna shule ya dereva ambao madereva upelekwa wakasomee kuendesha mabasi ya shule, hamna.
Hamna.
Sidhani iko humu Kenya. Kwa hivyo madereva wengi ambao tunaajiri humu shuleni na shule mbalimbali ni madereva ambao wametoka kwa kazi tofauti. Ni vizuri kuwaelimisha haswa kila wikendi. Kila wikendi madereva tuwakumbushe, kwa sababu wamezoea kazi tofauti. Utapata dereva alikuwa amezoea kubeba mifugo. Mifugo. Na anakwambia vizuri, mwalimu, nilikuwa nimezoea kubeba mifugo. Na wakati mwingi ama pia lugha mbaya ya matatu ambayo hutumika kwenye sekta ya matatu. Kwa hivyo kuelimisha hao madereva kila siku, kila siku. Na wanapokosea pia kuna njia ya kuwakosoa. Ni binadamu pia. Kwa hivyo kuwaelimisha oftenly, mara nyingi. Na ndio maana pia nimekuambia kwa shule nyingi utapata kuna transport management. Kuna wakubwa wao ambao pia ni madereva na pia kuna wakubwa wao ambao pia wako kwenye sekta ya elimu. Kwa hivyo kuelimisha hao madereva kila wakati pia huwapa wanazoea maisha kuwasafirisha wanafunzi. So kwa hivyo kuwa na hao madereva ambao wametoka sehemu tofauti au walikuwa wanafanya kazi tofauti, njia tu ambayo utaweza kuwaweka au kuwaelimisha ni kuwa na several, we call them capacity building and also team building.
Yeah.
So those are some of the things that our schools we do or we need to do kuhakikisha madereva wetu tumewaelimisha kuhusu usafirishaji wa wanafunzi.
Wanafunzi wanasafisha binadamu.
Naam. Binadamu sasa hivi.
Mwalimu Mumo manake anaposafisha binadamu alikuwa amezoea kusafisha mifugo alivyosema mwalimu Mino. Sasa anasafisha wanadamu.
Naam.
Manake mifugo hata kuwagongesha katika lori hawalalamiki, pamoja na kama they're feeling it, but hawawezi wakakwambia kwamba bwana unatumiza bwana wewe. Sasa ningependa kujua kwamba kuna some kind of vetting ambayo huenda ikawa inafanyika ama kama haipo inapaswa kuwepo wakati tunapokuwafanyia mahojiano hawa madereva ambao wanakuwa na watoto wetu katika safari zao za kwenda shuleni.
Kweli kabisa, Bwana Frank, mambo kama hayo lazima yafanyike, kuvet wale madereva, kuona je, Kiwango chao cha elimu kimefika wapi, wana ile leseni ambayo imetambulika na shirika la NTSA.
Ndio.
Ile leseni inatumika kwa wakati huo. Vile vile ni vizuri kumwelimisha yule dereva kujua kwamba au alikuwa akibeba ni mifugo, alikuwa akibeba mchanga. Pale kwenye ile basi ni wanafunzi na vile vile wasaidizi wao. Je, iwapo pale kwenye ile basi kutaweza kutokea mwanafunzi ambaye pengine ameumia pale ndani, kwa sababu ajali, tunasema ajali ina kinga. Huenda mwanafunzi pale ameumia, atafanya nini kama msaidizi wa dereva? Lazima msaidizi yule wa dereva aweze kuelimishwa. Pale ndani kwenye basi kuna ile wanaita first aid kit, ili iwapo mwanafunzi amepatikana ajali kama ile aweze kupewa huduma ya kwanza pale. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo tunapoajiri shule zinapoajiri madereva na wasaidizi wao pale shuleni, lazima waweze kupitia ile process, waelimishwe. Je, iwapo kutatokea ajali yoyote pale kwenye gari, anastahili kuchukua hatua gani? Atamsaidia vipi yule mwanafunzi? Baada ya kumsaidia, lipi ambalo ataweza kufanya? Pengine kujulisha wale management wa usafiri pale shuleni ili mwanafunzi yule aweze kupata huduma ambayo inastahili baada ya kufika pale shuleni. Ama iwapo anastahili kuelekezwa hospitali wakati huo, apelekwe hospitalini.
Niliwahi kumsikia dereva mmoja siku moja akisema kwamba I'm just a mere driver in this school. Sasa akishajidunisha yeye mwenyewe hivyo, anadhani kwamba kuwa mere driver ina maana gani?
Unajua, unanikumbusha mbali.
Ndio.
Mimi naizungumza hivi, nishawahi fanya kazi ya kuwa dereva. Kwa hivyo sizungumzi tu kwamba sielewi.
Unajua kuendesha gari ya hii ndio automatic na manual.
Aina zote mbili ndio na manual.
Very good.
Kwa hivyo wakati nilipokuwa hapo awali nilikuwa nafunza na wakati mmoja naendesha gari.
Naam.
Kuna hulka ambazo si nzuri. Na unajua akili unafaa uitengeneze mwanzo, ukubaliane na hali, ujikubali wewe mwenyewe kwamba nipo sasa, hii ndio kazi inayonipa mkate.
Naam.
Unapoidunisha kazi ile hutaiona yenye thamani. Kwa hivyo wakati dereva anaposema kwamba mimi tu ni dereva, sina kitu kingine hapa shuleni, pale utakuwa unajifunga wewe mwenyewe. Ruhusu kwamba uelewe kwamba hii kazi napoifanya kwa wema ama kwa moyo safi itanifaidi hapo baadaye, ama katika hali zangu jinsi ninavyoendelea. Kwa hivyo tusije tu tukasema kwamba hata leo naweza futwa ama vipi. Mungu amekupa fursa ile ili kwamba uweze ubadilishe maisha ya mtu kupitia katika kazi yako ile. Jinsi unavyoendesha gari, jinsi unavyozungumza na watu, inaashiria ama inaleta taswira ya kule unakofanya kazi. Kwa hivyo unapojenga mawazo ama mawazo hasi, unapokuwa na mawazo hasi pale ama fikra hasi, basi hata kazi yako yenyewe itaenda kinyume. Wazungu wanasema kwamba negative attitude attracts negative results. And then hapo, kwa hivyo pale dereva lazima awe na mawazo chanya kumwezesha kwamba anaweza kuifanya ile kazi pasipo kufikiria kwamba mimi ni dereva tu.
Mwalimu Mino, walimu amenikumbusha jambo hapo ambalo limenifurahisha sana, na yeye mwenyewe amekiri kwamba kila mtu ajikubali jinsi alivyo.
Naam.
Na niliwahi kushuhudia tena kisa kingine ambapo naibu mwalimu mkuu kama wewe tu alimuuliza tu kwa roho safi tu dereva mmoja kwamba mbona yule mtoto jana ulimwacha pale bila kumchukua? Mzazi wake pia akawa anauliza kama jamaa alipandwa na jazba, akaenda ofisini mwa huyo mwalimu akamrushia ufunguo wa gari. Mwalimu, chukua hiyo gari uende uendeshe. Sasa sidhani kama I'm trying to ask myself, huyu dereva huyu alipokuwa akija kuomba hii kazi alikuja hivyo hivyo alivyokuwa anarusha ufunguo ama alikuja? We were just trying to brainstorm. Sio kwamba nakuuliza swali, lakini wewe mwenyewe unaonaje hiyo hali hiyo?
Yeah. One thing, let me speak in English.
Yes.
One thing
Hey, unapenda Kiingereza? Haya sawa.
madereva ni binadamu. Na tunapofanya kwa a community, a school is a community, ina wafanyikazi wa aina tofauti.
Yes.
Lakini vizuri kila mfanyikazi ajihisi ako mahali panapofaa.
Naam.
Kwa hivyo hata wakati mimi kama mwalimu nataka kuuliza dereva swali, how Jambo limetokea na tungependa kujua ni jambo lipi lililotokea.
Yeah, roho safi tu.
Vizuri, kuna jinsi pia la kumuuliza huyu dereva pia, si kumkashifu ama kumpiga kelele, lakini vizuri pia umuite vizuri na umweleze.
Labda alimuuliza mbele ya watu
Na labda naam. Naam, mbele ya watu au mbele ya watoto pia.
na kwa madharau.
Haiko kama dharau, naam.
Jamaa karusha ufunguo kama kwenda na ufunguo wako.
Kwa hivyo ndio ifike hapo, nadhani ilifika mahali huyu jamaa akaona sasa ikifika hapa shika, endesha gari, wacha nirudi nyumbani. Kwa hivyo pia hao ni binadamu, ni vyema watunzwe, ni vyema pia iwapo kuna kosa pia let them be corrected the right way.
Naam.
They are fathers, wengine ni their fathers, they have their family members. So ni vizuri pia waheshimiwe. Na vile nimesema tuko kama community na tuwezi, we cannot survive without each other. Siwezi kuja shule nikae ningoje wanafunzi na dereva hayupo. Sasa mimi mwenyewe siwezi nikamwendea yule dereva, wale wanafunzi. So as a community we run as a community na everyone should be respected. Ndio maana huyo dereva akasema I'm just a mere driver, kulingana na vile unamtunza wewe ama vile tunaishi humo shuleni.
I'm a driver. Oh. Mia.
Akajiona yeye yuabebwa kama sijui, lakini dereva ni mtu wa maana sana shuleni sana.
Yes.
Kwa hivyo ndio ajione kama a mere driver. I think it is how he has been treated in that environment.
Mimi huangalia hata tukisafiri kutoka hapa Nairobi hadi Mombasa, unaona kwamba uko ndani ya gari, basi watu wamesinzia wote ndani ya basi, jamaa peke yake anang'ang'ana na barabara tu.
Naam. Na ni vizuri sana unapowasili, hata kama unasafiri, umshukuru dereva, mwambie shukran kwa kutusafirisha vizuri.
Si mtu muhimu mno. Umshukuru. Ndio.
Naam, ni watu pia wanafaa si kawaida kukaa kwa gari na kufika mahali unaenda. Si kila siku hayo yanafanyika. It's very good to say thank you even to the people you are working with. Yeah.
Tukimaliza kipindi Mwalimu Mumo, ningependa tu labda sasa utoe wosia kwa ujumla tu. Tumeongea kuhusu usalama wa watoto wanaposafiri ndani ya mabasi. Una general comment ya kuelezea madereva na wazazi pia, wakati some parents also delay too much na watoto wao. Dereva anafika pale anapiga honi, we pip pip pip, mtoto haji. Baadaye akiachwa anaanza kupiga, mwalimu, mtoto wako amewachwa. Kitu kama hicho.
Shukran sana Bwana Frank. Naam, wosia wangu kwa madereva wote, hasa wale ambao wanasafirisha wanafunzi kutoka shuleni kwenda nyumbani na kutoka nyumbani hadi shuleni, ni kuwa daima unapomchukua yule mtoto, hakikisha kwamba gari unaloliendesha umeliendesha kwa ustadi mkubwa, kwa sababu kwanza yule mwanafunzi ndiye mwajiri wako, hata si shule.
Hata si shule.
Mwanafunzi ndiye mwajiri wako. Na kwa kawaida nilivyofundishwa ni kwamba unastahili kumheshimu na kumpa staha mwajiri wako.
Mwajiri wako.
Jambo la pili kwa wazazi ni kwamba wale watu ambao ama dereva wale vile vile ni binadamu. Ile courtesy ya kuzungumza nao. Usimwone yule mtu ni mtu duni, kwa sababu hujui nini ambacho kinafanyika kati ya nyumbani kwako na shuleni. Hivyo basi kule kumzungumzia vema, kumpa moyo, nadhani ni jambo zuri, kwa sababu sisi sote we need that one person who can encourage us in our lives.
Yes.
Hivyo basi ni vizuri kumpa moyo na kumtia moyo, angalau jinsi yeye ni binadamu kama wale wengine.
Naam, na nyongeza ni kuna sekunde kama 30 tu alafu tuende.
Shukrani. Jinsi ulivyosema ni kwamba si nyumbani tu, si barabarani, hata shuleni. Sitazungumza tu kuhusu madereva, walimu na wafanyikazi wote wanaofanya kazi shuleni, tuzingatie usalama wa wanafunzi. Utakuta kwamba kuna vidato kwenye mijengo tulionayo kama shule yetu hii ama shule zingine kule nje. Kuna sakafu ambazo ni telezi pale darasani. Wewe kama mwalimu, hudumie mwanafunzi kwa utulivu, kwa umakinifu, mtunze kama mzazi. Wewe mzazi pale nyumbani usije tu ukasema kwamba tayari nishamkabidhi mtoto kwenye basi aende shuleni. Fuatilia kutaka kujua kwamba mwanafunzi amefika shuleni salama. Na wewe dereva, wewe msaidizi wa dereva, chukua jukumu kama mzazi uweze kumtunza yule mtoto. Wengine wanasema kwamba hujui kesho ina nini.
Yeah.
Labda pale kesho yule mtoto ambaye ulimbeba Akawa pia mwenye msaada ama mwenye msaada kwa mtoto wako ama kwako wewe dereva ama mwalimu ama mfanyikazi yeyote awaye yule shuleni. Shukrani Bwana Frank.
Na basi asante sana, asante sana. Ni jopo langu la walimu kutoka katika shule ya Lakewood hapa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Mwalimu Nyongesa, Mwalimu Mumo, Mwalimu Mino, asante sana kwa hoja zenu kuhusiana na usalama wa watoto wetu katika usafiri wao kutumia mabasi wakienda shuleni na kutoka shuleni wakienda nyumbani. Wapiga picha wangu wamekuwa sio wengine bali ni David Otieno, Hebron Kinyoda na Cyrus ambao wamekuwa wakikuletea picha safi sana katika runinga yako hii leo kwenye kipindi hiki cha leo. Bila kumsahau Terry na Balanga ambaye ndiye yuko pale, amekuwa akihusika sana na masuala ya sauti, na vile vile Koskei amekuwa mhandisi wetu ama engineer katika shughuli hii nzima, na producer wetu si mwingine bali ni Ruth Wanjiku Muiruri. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, nahodha wa kipindi. Hadi juma lijalo, kwa heri.